Ikhwani al-aizza al-ahibba, awalan usi nafsi wa nufusakum bitaqwallahi azza wa jalla. Kwa kufuata historia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, umma wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama umekuwa wenye kuongozeka kutokana na tabia zake, matendo na yale yaliyomo katika silsila zake. Leo hii tutatazama katika tafsiri ya ulimi, ambapo ulimi huu tafsiri yake sehemu kubwa sana kwa mujibu wa mafundisho ya Qur'ani na vitabu vya dini vilivyotangulia. Tutagusa kwenye histori za manabii kiasi chake, ila mtu wa kawaida hawezi kuona tunagusaje histori za manabii kwenye kufasiri ndoto ya ulimi. Ulimi katika ndoto umegusa sehemu kubwa sana kwa mtu na ahwali, zile hali ambazo ataona ulimi upo katika hali hizo, basi hakika hali hizi ndizo ambazo sisi zitatufanya tujenge msingi, tuone namna gani tunaweza kuzungumza ulimi kwa vile mtu alivyoona. Inshallah, ndoto ya Bi Khadija Chikumba hii itakuwa ndiyo ndoto ambayo itatufungulia msingi wa kufasiri ndoto hii, kwa sababu tukisema tu ndoto ya mtu aliona ulimi ni pana sana. Je, ameuonaje ulimi wake? Ameuona ukiwa mfupi sana? Ameona ukiwa mrefu? Ameuonaje? Lakini Bi Khadija Chikumba anatuambia kwamba yeye ameona ndoto ya ulimi ukiwa ni mrefu. Mashallah. Niseme ya kwamba ndoto hii imechukua sehemu kubwa sana na jauhar ya mtu ni kitu cha thamani sana upande wake. Hivyo basi ulimi unaweza ukajulisha makosa, matatizo ya mtu, faraja, kupata kheri, kushinda maadui, kuwa mfasaha, kutokuwa mfasaha na kupata mikiki mikiki ya kimaisha. Inategemea ndoto yake yeye ameionaje. Huwa napenda nikiongea iwe speechless, maelezo mafupi sana ambayo nitakuwa nimeyazungumza, lakini yawe maneno kafi ambayo yanaweza yakakupa big lights, ukapata highlight juu ya kile ambacho wewe umekiona, au hata kama haujaona ukapata mwangaza kwamba nikiona ndoto ya namna hii tafsiri yake hasa itakuwa ni jambo gani. Nikwambie, ulimi ukiwa mrefu katika ndoto au mtu akaona kwamba yeye amekuwa na ndimi mbili, ulimi umekuwa sehemu mbili, so umepasuka katikati, hapana, bali umekuwa na ulimi wa kwanza na ulimi wa pili kwenye ndoto. Bwana, mambo yasiyowezekana yale unbelievable katika hali ya kawaida huku kwetu yanaaminika na kwa mambo ya kawaida katika falsafa hii ya ndoto. Mtu anaweza akaona kwamba amekuwa na ulimi mbili, ulimi mmoja juu mmoja chini, hayo ni mambo ya kawaida tu katika falsafa za ndoto. Na niseme ya kwamba kuona mtu akiwa na ulimi mrefu katika ndoto, halafu mtu huyu akawa kwenye kipindi cha matatizo mikiki mikiki, amekuwa na kesi kesi, amekuwa na vurugu vurugu za maisha, basi hakika ndoto yake inamwashiria kwamba anakwenda kuishi maisha yaliyotengemaa, atawashinda maadui, maisha sampo hiyo. Kwa hiyo ala kulli hali ni ndoto nzuri, lakini ndoto hiyo hiyo ni mbaya kuona mtu ambaye hayupo kwenye mikiki mikiki, maisha yake yametulia, hana kesi kesi, hana adui yoyote anayemsumbua, basi ndoto yake hii hakika itakuwa ni ndoto mbaya kwake, kwa sababu itakuwa inamwashiria kuingia kwenye husuma, magomvi magomvi na mambo ya namna hiyo. Ndoto ya ulimi hakika ni jambo kubwa sana katika ndoto ambazo mtu amewahi kuziona katika usingizi wake. Kumekuwa na tabia ya watu kuona ndoto alafu wakawa wanatishwa tishwa na waganga wa kienyeji, anamtisha anamwambia, umeona hiyo kadha kadha, mpaka imekuwa inatusumbua sisi kufasiri ndoto, inatusumbua sana. Maana mtu ameshakuwa na msimamo ambao amemezeshwa, sasa unapomwambia tafsiri ya kweli yeye anaona hapana, na ile psychologically hajajengeka hivyo, inasumbua. Kuna watu wamekuwa wakiwapa watu tafsiri za ndoto tangu zamani, tafsiri ambazo si sahihi. Wengine sisemi wafasiri wote wanafasiri vibaya, hapana, ila wengi miongoni mwa watabibu hawafasiri ndoto vizuri kwa ajili ya mambo ya kimaslahi. Mambo ya kimaslahi ndiyo imekuwa yanawafanya wasifasiri ndoto vizuri. Hii imekuwa sisi ikitusumbua sana, ambapo tunajaribu kusema jamani, hii ndoto tafsiri yake ni hii, tafsiri yake halisi ni hii, lakini tumekuwa tukikosa faida na mazaya kwa vile tu watu wamekuwa wakifasiriwa ndoto tofauti na vile ndoto zinavyotaka kwa wakati huo. Nitasema katika klipu inayofuata tafsiri ya ndoto ya mtu aliyejiona yeye ni mrefu zaidi. Inaashiria nini urefu katika ndoto au ufupi katika ndoto?
Nitazungumza pia katika maelezo kafi na machache. Ikutoshe wewe ambaye ndio mara yako ya kwanza unatazama MTAVASSY TV Online, kugusa neno subscribe, kisha gusa alama ya kengele ili tunapoingiza tafsiri nyingine za ndoto uwe unapata sehemu ya faida kubwa zinazotokana na mambo haya ya falsafa za ndoto. Basi insha Allah taala, ila liqa, wassalamu.